Bwana, mambo vipi? Naitwa B.O.B. Bob Kati bali Mtumbadi chao. Sikiliza Wazazi Life so sana. Leo niko Coco Beach kuja kuwabamba watu maswali mawili matatu. Hivi baga ya beef ni ya chicken au ya kuku? Bwana, swali ambalo naenda kuliuliza leo mtaani, usiondoke kwenye TV yako, show inaenda kuanza ama nini? Cheche B.O.B. Bob Kati bali Mtumbadi hapa ama bwana, mambo vipi?
Fresh kama Niko poa.
Uko poa kabisa? What's your name?
Naitwa Yakuza.
Can you speak English please?
No, no.
Why not?
Sijui.
Beef burger ni burger ya kuku au chicken?
Ni kuku.
Wait, what? Kwa nini ni ya kuku na sio ya chicken?
Kuku ni kuku na chicken ni kuku.
Rudia.
Kuku ni kuku na chicken ni kuku.
Sasa nani ni kuku hapa?
Kuku.
Nani ni chicken?
Kuku.
Nini tofauti ya chicken na kuku?
Hakuna utofauti wa chicken na kuku, tofauti ni lugha tunazozitumia.
Okay, hebu nieleweshe tena. Unasema?
Utofauti sio kuku, utofauti ni lugha tunazotumia. Chicken na kuku yani. Chicken ni kuku na kuku ni chicken.
Sasa kwa nini waliamua hiyo beef burger hiyo ni ya chicken na sio ya kuku?
Hayo ni majina kama majina mengine, kama mimi ninavyoitwa Yakuza na wewe sijui ni nani.
Mimi naitwa Bobcat.
Yeah. Ni majina kama majina mengine. Kwa hiyo hata pizza unaweza ukaita ugali yani.
Ah, kumbe ni majina.
Ni majina.
Okay, beef burger ya chicken au ya kuku tuseme. Mara nyingi wanapenda kula Wataliano au Wahindi.
Unakula hata wewe.
Ama mapenzi, unajua kuna wengine wanapenda pilipili, wengine hivyo. Ni matabaka gani? Sema hapa nyinyi mnauza miogo.
Ya, sisi tunauza miogo hapa.
Lakini tunavyosemea kwamba mara nyingi maeneo gani yanauzwa hizi beef burger za chicken? Tunataka tujue kwamba hata mtu akitaka kusikia anataka kale beef burger ya chicken, ajue anaenda kula sehemu gani. Yaani maeneo gani? Sana sana ni watu wale wazungu. Sawa, ni Waswahili wapo, lakini mara nyingi Manzese unakuta nani chicken burger au
Hapana, hapana. Burger,
yani hiyo beef burger ya chicken.
Kana labda kwenye mahoteli makubwa makubwa au kwenye restaurant zile kubwa kubwa zenye majina ni ambazo wanakuja watu tofauti tofauti. Yeah. Na burger sio kwamba wanakula labda ni wazungu au tena, no. Burger anakula mtu yoyote yani.
Tuma salamu kwa tatu.
Napenda sana kumsalimia mama yangu mzazi ambaye yuko Kondoa. Na napenda sana kumsalimia brother zangu yuko Zanzibar.
Okay. Salamu ya tatu.
Salamu ya tatu napeleka kwa mwanangu kipenzi anaitwa Absar. Yeah.
Poa mwanangu, umetisha. Bwana, mambo vipi?
Poa poa poa.
Umesikia mdundo?
Nimesikia mdundo.
Haya. 1 2 yeah.
Yeah. Nunda Badi, Sapuda, Badimani, nao ni Coco Beach nina force atuchoki tunasaka tunoti. Yeah, sema kweli makofi mengi kwa mama Samia na upiga mwingi siku hizi mjasiriamali na jikubali nina shine nipo Coco Beach na wanangu tuna force kija takula miogo mishikaki uta enjoy. Yeah, ITV, Facebook, Dula Mix, ukija utapata mix mix mambo ya Kizanzibari, watu wanapali. Everyday stress zikiwa nyingi tuna enjoy Coco Beach, hatuchoki, wanaharakati si unajua achoki anaforce kila kona ya mtaa nazisaka chapaa, sijakata tamaa, one time nina force, one time nina force na sichoki. Yeah, yeah, niko na mwanangu wa faida Maniga Mambwiga, nimeona ameshine kali close. Yeah, yeah, Nunda Badi, yeah. Chia the baddest, simporesti, nipe hepa nikuoneshe niko stable, I'm unstoppable, rapa konka the Babyloni, kitaki ni somi, yeah. Kama ni muuni toka zamani, ndo maana mi nasaka pesa yangu ya lari, no kupiga kabari, yeah. Nunda Badi, Chia the baddest, Nunda Badi.
Nunda Badi. Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Una enjoy lakini?
Na enjoy.
Maisha yanasemaje?
Maisha bila kuchoka tuna force.
Una force eh?
Yeah.
Kikawaida ya hivi beef burger ni burger ya chicken ya kuku?
Burger. Burger kuna burger ya nyama.
Beef burger ni burger.
Ipo ya beef, burger ya beef ipo na ya Yeah.
Sikiza sasa. Nisikilize. Beef burger ni burger ya chicken au ya kuku?
Ni ya kuku.
I slap the devil out of you.
Kwa nini ni ya kuku sio ya chicken?
Kwa sababu hapo lugha ndo zimetofautiana. Chicken kwa Kiingereza ni kwa Kiswahili chicken ni kuku, kwa Kiingereza ndo chicken. Lakini
Sasa kwa nini beef burger waliamua kuweka ya chicken?
Waliweka beef chicken kutokana Kuku na bifu, yani bifu ni ya, kuna ya nyama, kuna nyama ya ng'ombe, ya kondoo, ya mbuzi, hivyo. Sasa
Uko poa?
Namshukuru Mungu sasa.
Unafanya muziki?
Yeah, nafanya muziki.
Mwenzetu.
Mwanzo mzuri wa mapenzi yangu nawe, sikujua itaisha hivi mama. Kumbe kiburi, kiburi mama, sikujua itaisha hivi. Uye, umeanza dharau mapema kabla safari hatujafika. Uko wapi uje unisitiri mwenzio?
We.
Oh, no, no, japo nikuone. Mama, uje nipone. Ulala, japo nikuone. Oh, nana, japo nipone. Nipone.
Sema.
Nipone.
We.
Uje, japo nipone. Oh, yeah, yeah. Oh, oh. Najiuliza navipata nilivyopata mimi. Oh, oh. Ama mwenzangu unamnyima napata mimi. Yeah, nitajie siku takayo kuja ni lini. Mie niache kazi zangu nikusubiri wewe. Uje, uje nikone. Uje, uje mama, uje nipone. Ai wewe. Uje, uje nipone. Uje, uje, uje nikone. Uje, uje.
Oe, noma sana. Atakuja tu, au sio?
Yeah.
Bwana kula tano.
Sana sana.
Umetisha sana. Na ukizingatia sasa hivi ni mida fulani hivi ya jioni jioni, si ndio?
Shukrani sana. Yeah.
Watu wengi wanataka kupiga misosi miwili mitatu.
Kabisa.
Hivi beef burger ni burger ya chicken au ya kuku?
Beef ni nyama iliyosindikwa. Burger ni aina msosi unaochanganywa na nyama, mboga za majani na nyama nyingine ambazo inategemea samaki au hiyo. Chicken ni kuku kwa Kiingereza. Sasa sielewi swali lako lina mantiki gani.
I think we need to think our future.
Labda ungerudia.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu ya kwanza inaenda kwa mama yangu Hilda, nampenda sana, ni mtu ambaye ananifanya niwe hapa. Salamu ya pili ni kwa ndugu zangu, brother, ndugu wengine na jamaa ambao wananizunguka mimi. Salamu ya tatu ni kwa wana wote ambao wananisupport na kunifikisha mimi sehemu ambayo na imani muziki wangu utanifikisha.
Okay. Mbona mwanalia?
Ah, sili.
Usilie. Please usilie.
Kawaida?
Ushakulia?
Hapana.
Kwa nini hujalia?
Kwa sababu siwezi nikalia bila makosa, bila nanilio, yani bila kupata tatizo lolote.
Bila kipigo.
Ndio.
Hivi chicken burger au tuseme beef burger ni burger ya kuku au ya chicken?
Mimi naona hizo chicken na kuku zote zinafanana tu.
Nimekuuliza hivi. Beef burger ni burger ya chicken au ya kuku?
Bado sijaelewa kwenye chicken kuku, yani kwenye chicken.
Wewe si unachagua hapo A au B.
Ah.
Nimekuuliza hivi. Beef burger.
Aha.
Umesikia?
Ndio.
Ni burger ya chicken au burger ya kuku?
Hiyo basi nitakopea kuku hiyo.
Kwa nini ya beef burger waliamua kuwa ya kuku?
Ah, hapo bado sijajua.
Kiingereza mayai yanaitwa egg. Je, mayai kwa Kiswahili yanaitwaje?
Mayai. Mayai. Yanaitwa mayai.
Unashindana na serikali?
Serikali.
Unabishana yani?
Sibishani na serikali.
Unaona ng'ombe mayai yanaitwa mayai.
Ah, mayai yanaitwa mayai kwa sababu kuku akitotoa kwanza anatotoa mayai, atotoi egg.
Kati ya kuku na yai kipi kilianza?
Kati ya kuku na yai kipi kilianza? Kilianza yai.
Yai lilitokea wapi?
Hapo pagumu hapo.
Sasa una tupa vitu vya uongo.
Au niseme kwamba alianza kuku.
Kuku alitokea wapi?
Hapo kwenye na pagumu hapo.
Kwa hiyo tuliachane nalo.
Achana nalo hilo.
Muhogo kwa Kiingereza unaitwa beans, si ndio?
Ehe.
Je, kiazi kwa Kiingereza kunaitwaje?
Hapo napo pagumu.
Nini unajua nikuulize?
Chochote kila ila kisiwe kigumu.
Yai moja linachemshwa kwa dakika 5. Je, mayai matano yatachemshwa kwa dakika ngapi?
Ah, mase sijasoma. Mase sijasoma.
Kwani hii ni hesabu la mase? Hii ni chemistry.
Ndo sijasoma.
Wewe unajua nini?
Mimi najua nini?
Yaani kwenye nyanja ipi ambayo ni mbobezi kabisa masuala ya nikikuuliza swali hapo siwezi, wewe huwezi kukosa. Maana kila swali nikiuliza wewe unapita hivi. Kushoto, kulia.
Yaani swali utakaloniuliza mimi kwamba siwezi.
Lipi ambalo ukiulizwa utapata?
Ah. Hapo uliza maswali kama ya twende kama vile kwenye uigizaji.
Uigizaji. Script ni nini?
Script. Script story.
Story ni nini?
Hapo sasa kwenye story hapo sasa hapo unanichanganya tena.
Kwani swali hujalielewa?
Swali nimelielewa.
Jibu.
Pagumu hapo.
Sasa unaniambia nikuulize maswala ya nani afu bado unakimbia?
Badilisha maswali mengine yote.
Binadamu ana meno mangapi?
32.
32 kwa Kiingereza unatamkaje?
Kiingereza sijasoma.
Ah, hujasoma lugha ya Kiingereza?
Eh.
No. Sawa, tuma salamu kwa watu watatu.
Kwa watatu. Kwanza kabisa wadogo zangu Ifakara.
Ndio.
Pili kabisa mama yangu Ifakara. Tatu kwa ndugu zangu wengine tena wote na wengine ambao nisiwajua.
Ah. Poa, haina noma mwanangu.
Fresh.
Baadaye. Yes, what's your name boss?
Hamza.
Which country come from?
Hapo mtihani hapo. Hapo sijui. Sijui.
If I start my own now, certificate where you no get, you go sell a rat chopper.
How many years do you have in Dar es Salaam? Kwani wewe mjui?
Kiingereza hapo itakuwa vigumu.
How many years do you have?
Sijui. Sijui.
Yaani ushawahi kutoka out?
Hapana.
Sema chui chui chui.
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 Kikawaida binadamu ana meno mangapi?
32.
Masikio?
Mawili.
Macho?
Mawili.
Pua?
Mbili.
Mbili.
Moja.
Haleluya. Yeah. Sema haleluya.
Haleluya.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini unaweka mikono mfukoni? Hujiamini?
Hamna.
Ila
Pause tu.
Vidole 10 ukitoa vidole 6 unabaki vidole vingapi? Chap chap.
4.
Kumbe una akili.
Eh.
Hapo huwezi kukosa.
Hapo sasa nikakosa.
Masuala ya hesabu unaonekana wewe ni noma.
Hesabu sijui.
Umeshaanza kukimbia.
Nikimbia.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu kwa watu watatu.
Tuma salamu kwa watu watatu, hao wajui. Hata ndugu una. Haya. Unahitaji hivi beef burger ni burger ya chicken au ya kuku?
Cheese burger. Mambo mimi siyajui haya. Mambo siyajui.
Wewe unafanya biashara gani?
Kwa miogo.
Kweli hii mambo ya burger kule haya hujui. Poa. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo hii tupo maeneo ya Coco Beach.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana.
Unapiga swaga, mabibi na mabwana, yani unaita nitoe ile vibe ile.
Nilambe
Unaelewa? Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo tupo Coco Beach.
Mabibi na mabwana, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo tupo Coco Beach, tuko na Bwana Sharifu.
Sasa unakosea, yani unaenda mbele unarudi nyuma. Si ndio? Unataka upige vizuri, ushaelewa?
Sahihi, sahihi.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo tupo Coco Beach.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana.
Sijasema S. Sijasema S mwishoni bana. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, leo tupo Coco Beach.
Ladies and gentlemen.
Mabibi na mabwana.
Hivi ladies ni kina nani?
Ladies wanawake, wanaume.
Gentlemen. Ah, mwanaume kwa Kiingereza anaitwaje?
Anategemea sasa kama
Ni lady au gentleman?
Gentleman.
Ah, mwanamke kwa Kiingereza?
Ladies.
Ladies.
Akiwa peke yake ladies.
Akiwa na wengi?
Ladies.
Naomba nirudie. Mwanamke kwa Kiingereza anaitwaje?
Mwanamke akiwa peke yake anaitwa ladies.
Wakiwa wengi?
Ladies.
Mwanaume kwa Kiingereza anaitwaje?
Man or gentleman.
Ah, wakiwa wengi?
Hiyo gentleman, lakini inategemea na kwa simu gani.
Gentlemen.
Ah, hiyo NC haipo hiyo.
Ah, kwenye wanaume hamna s.
Hamna. Lady gentleman.
Ladies and gentlemen.
Sio ready sasa, wewe unakosea. Lady.
Ah, lady and gentlemen.
Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen.
Mabibi na mabwana.
Mabibi na mabwana.
Hivi mabibi ni kina nani na mabwana ni kina nani?
Mabibi si ndio wanachukuliwa kama wale wanawake yani kwa majina Mabibi.
Mabibi. Kwani wamezeeka au ni basi tu?
Hapana, ni swaga tu ambazo ndo lugha yetu.
Okay, mabibi kwa Kiingereza unaitwaje?
Mabibi kwa Kiingereza grandmothers.
Ah, na maba Umsekeleshtu. Sikia, tuma salamu kwa tatu, hii achana nayo, hii haituhusu. Hii mbaya hii mbaya.
Bwana, natuma salamu tatu kwa wanangu
Ah.
wakiwa Msasani. Wa kwanza Tiles Dupa, wa pili akiwepo Bichi ya Papa Fadhili Madini, watatu akiwa hapa anaitwa Kitajo Rasta.
Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen, Mabibi na mabwana.
Mabibi na mabwana. Mabwana ya kwa Kiingereza wanaitwaje?
Mabwana, hayo Kiingereza chake sikifahamu hicho.
Mabibi.
Ladies and gentlemen, yani ladies and gentlemen wanaigeuza wanasema mabibi na mabwana, ndio hivyo sasa, ndio kuifafanua hapa kile kipengele, lakini najua ladies and gentlemen inamaanisha mabibi na mabwana.
Mabwana kwa Kiingereza wanaitwaje?
Ah, hapo ndio kipengele sifahamu.
Mabibi.
Hayo sifahamu, wewe ya usho. Wewe sifahamu.
Ah, sasa hivi ufahamu.
Eh, yule nimesahau.
Ah, umetukimbia. Eh? Oh, hamna, unajua sasa superstar nini?
Blandi.
Blandi. Umeona pale salimiwa unajua. Umeona umepiga. Una enjoy uongo?
Ni sahihi.
Eh, watoto wazuri. Ah, kwenye line leo?
Na?
Kwenye line leo?
Kwenye line hello?
Tunazungumza na wewe kwenye line leo?
Hello?
Ah, napiga simu kutoka wapi?
Piga simu kutoka Masaki.
Wewe sio sura Masaki. Ah, Masaki wote tunawajua. Tupo kwenye grupu.
Eh, mbona grupu la Masaki?
Ah, wewe sio Masaki. Labda tuanze upya.
Eh.
Drn, drn. Kwenye line hello?
Yes, hello?
Ah, huduma kwa wateja, karibu tukuhudumie.
Ah?
Piga simu kutoka wapi?
Piga simu kutoka Msasani.
Ah, bado. Wewe labda wa Manzese. Sema power power.
Power power.
Hivi unabana sauti?
Hapana, sauti yangu.
Ah, ni sauti yako. Asante sana.
Asante sana.
Eh, bwana, kikawaida beef burger ni burger ya chicken au ya kuku?
Beef burger.
Ni burger ya chicken au ya kuku?
Burger ya nyama.
Ah, ni burger ya nyama.
Ah, kisa hujaweka nyama gani sasa?
Ah, okay. Beef sio haujui nyama ni nyama gani?
Sasa beef inajumuisha nyama. Lakini sasa Sio nyama nyingi, ni nyama tu, ni beef nyama.
Ah, ni nyama nyingi. Ah, beef nyama.
Mm.
Gari. Where come from?
I come from Mara.
Mara.
Yes.
Which country?
Mara in Tanzania.
Mara, Tanzania.
Yes.
How many teeth do you have?
What?
How many teeth do you have?
32.
32.
Yes.
Okay. 3 times 6.
3 times 6.
Yes.
18.
18. Okay, let me pick some of phone. Hello. Salama, ongea.
Yes.
Rode au kuna nyingine inaitwa Zoom H2.
Sasa nitasema nini mimi? Nitaongea nini? Sina cha kuongea. Aise, karibuni katika maeneo ya Coco Beach, mtaa mzuri, kuna mambo mengi tunajifunza.
Kwa
Kuna mishikaki. Ha?
Wewe. Umepewa maiki kidogo, unataka upige hela.
Ndio hivyo, lazima nitangaze.
Aha.
Naam, na ndivyo.
Kikawaida binadamu ana chunusi ngapi?
Sijatambua kwa sababu sijafanyia utafiti kitu kama hicho.
Ah, wewe utafuti hujawahi kufanya hata kidogo?
Hapana, sijawahi.
Ah, okay.
Yes.
Hivi beef burger ni burger ya kuku au chicken?
Beef burger ni burger ya nyama ambayo beef ni mishikaki, lakini haijajulikana ni mishikaki ya nini.
Aha. Ah. Okay.
Yes.
Okay. Ah, sasa nakupa maiki uimbe nyimbo ya Kilugha kwa dakika 5. Alafu nachukua maiki yangu. Haya, shika.
Nyimbo ya Kilugha.
Wewe ni una kabila gani?
Mimi Mjaluo.
Mjaluo.
Yes.
Imba nyimbo za Kijaluo. Lakini piga kwa muda mrefu. 1 2 action.
2, 3.
Twende.
Hinda ye mawunya yala kowino yo thuma. Hinda wunyandare na weri nade. Kawuona tugo nduma kawero ledi nyathi mohera. To in nyar luo nyathi mageno mama. Kaduogo dala nawero nyako nyathi mogena nyadundo yo. To ine oberana nyathi jodonga bing'ena eri. Kaduogo e dalawa naluongo nyako nyathi joluo. Nakawi nateri dala ninene mama gi babana. Ne jogo jonyuol monyuola kendo gigwedha gimiya gweth. Nyasaye mochweyo piny kod polo en emoritowa. Omiyowa ngima wayweyo e piny ka wang'eyo ang'eya. Onge gimoro amora mopogore minyalo ng'eyo. Gima duong' wagoyo ne Nyasaye erokamano mogwedhowa. To en e Nyasach ruodha nyiruodh ruodhi nyathi joganda. Pare gi jodala ipar baba gi mamani.
Mbona ina sound kama Kimasai?
Mi Mjaluo. Sasa Kijaluo na Kimasai ni one groups ambazo ni Nilotes.
Okay.
So ni different na Bantu tribals. Yes.
Okay.
So unakuta Luo na Masai wapo kundi moja. Na ndio maana unakuta kwenye makundi ya makabila Kibantu na Kijaluo ni vitu vile tofauti, haviingiliani. Hata zile lafudhi za lugha haziendani. Na ndio maana unakuta maneno mengi yameingiliana kwenye Kiingereza na Kimasai.
Kwa hiyo ningesema Kenya.
Kaya no, sijaelewa ina maana gani.
Hujaelewa, lakini Masai wanasema Kenya.
Lakini Kaya ni kama vile nyumbani. Yes.
Ah, sidai.
No, sijaelewa.
Lakini Wamasai wana sound hivyo.
Yes.
Okay, tuma salamu kwa watu watatu.
Natuma salamu kwa watu watatu. Wa kwanza ni Chia Williams, kuna Kotei, kuna Yasire. Hao ndio marafiki zangu wa karibu sana niliokuwepo nao.
Ah. Dar es Salaam kuja lini?
Dar es Salaam nina almost 3 years.
Ah.
Yes.
Ulipofika Dar kipi kilikuchanganya sana?
Kiukweli sijachanganywa na chochote kwa sababu sio mara yangu ya kwanza.
Muongo eh?
Hapana.
Ah, imemchanganya akili.
Naam.
Sawa, nikutakie jioni njema.
Nawe pia nikutakia siku njema na kazi njema pia.
Ah, asante.
Asante pia.
Bwana, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Mi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko safi.
Mambo yanasemaje?
Mungu anasaidia kwa kweli. Ndio hivyo.
Mishe.
Hivyo hivyo.
Uhakika unatuona tunapambana sisi hapa. Tunahangaika hangaika nini?
Hivi nchi ya Afrika iko bara gani?
Bara gani? Maswali yako na wewe. Hapa sipo yani kimaswali nini?
Njoo basi sogea huku, mic hii hapa.
Unaniuliza maswali mengine sijui.
Sawa. Wewe si tunaishi hapa duniani?
Naishi
Hivi nchi ya Afrika inapatikana bara gani?
Afrika. Bara la Tanzania. Tanzania.
Gani?
Tanzania, Tanzania.
Nchi ya Afrika inasema inapatikana wapi?
Nje ya Afrika.
Okay, ni upande upi mwa Tanzania nchi ya Afrika inapatikana? Morogoro, Arusha, Msumbiji.
Arusha.
Ni Kigoma.
Kigoma.
Ni, eh? Arusha. This is the problem, eh?
Sielewi, mimi nimeisha la saba.
Eti ukiachana na WhatsApp ni chakula gani kingine kinapatikana Bukoba?
Bukoba.
Wewe mzaliwa wapi?
Iringa.
Okay. Ukiachana na WhatsApp, si ndio? Ni chakula gani kingine huko mnakula Iringa?
Vyakula tu kama si Iringa kule walima mpunga.
Nini mbuzi, wafugaji ng'ombe wapo.
Mara nyingi WhatsApp wanakulaga kina nani kule Iringa? Maana wale wanaweka wale WhatsApp.
Ah, huu ilikuwa zamani, sasa hivi hamna, hakuna mtu anayekula huu.
Hamna mtu anakula WhatsApp sasa hivi.
Eh, sasa hivi huu wa zamani sana, kitambo. Sasa hivi hakuna mtu anayekula, labda ambao ndio hivyo.
Kwa nini walikuwa wanapenda sana kula WhatsApp?
Sielewi nao, sijui kwa nini walikuwa wanapenda kula WhatsApp.
Na ukizingatia WhatsApp walikuwa wanafugwaje kipindi?
Walikuwa
wanafugwa fugwaje bwana? Mtu asikutana naye njiani anambeba.
Eh, anambeba. Akikuta amezaliwa wapo wane watatu, Eh, anachukua mmoja au wawili anaenda kuwafuga.
anachukua WhatsApp mmoja.
Baadaye wakikua anachinja na kula nyama.
WhatsApp ni nini? WhatsApp ni nini?
WhatsApp ni umbwa.
Yes, natumaini umeweza kuenjoy show pendwa kabisa Bamba Live. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Fika pale YouTube andika Bamba Live. Pia kwenye Instagram andika Bamba Live. Ukifika TikTok andika Bamba Live. Utaona tu, utaniona sura yangu nimechill pale. Utaenjoy show mbali mbali. Na pia kwenye TV yako muda kama huu kila hii siku ikifika ujue kabisa show ina look up, au sio? Cheche.